Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwa sasa kunako dirisha hili kubwa la usajili, ambapo ikumbukwe Simba tunaishuhudia ni miongoni mwa klabu ambayo imeweza kudhamiria kufanya maboresho makubwa katika kikosi chake kuelekea msimu mpya 2023 2024, ambapo ikumbukwe malengo ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhakikisha kwamba wanakwenda kufanya vizuri katika yale mashindano makubwa ambayo watakwenda kushiriki, ukianzia mashindano ambayo Simba wameweza kualikwa, mashindano pekee Afrika, African Super League. Basi Simba wameweza kudhamiria kwenda kufanya vizuri katika michuano hiyo, bila kusahau michuano mipya ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Basi Simba wameweza kudhamiria kwenda kufanya mambo makubwa na ligi za ndani ikiwamo kombe la Azam Sports Federation Cup, ligi kuu na kombe la Ngao ya Jamii, bila kusahau Mapinduzi Cup. Kwa hiyo ili yote kuweza kufanikisha klabu ya soka Simba, basi wanahitaji kufanya usajili wa wachezaji makini, wachezaji ambao wataweza kuifanya Simba kuwa bora katika hayo maeneo ambayo tumeweza kukuambia hapo awali ili kuweza kufanya vizuri. Sasa Simba waliweza kukaa vikao na kuweza kupitia tathmini ya kocha Roberto Oliveira ambayo aliweza kuiacha ama kuiandika kuhusiana na orodha ya wachezaji ambao wanataka wasajiliwe na orodha ya wachezaji ambao wanataka waondoke ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Tayari Simba wameanza kuwaaga baadhi ya nyota wale ambao wamepanga kuwaacha kwa sasa kunako kikosi hicho. Sasa hii ndiyo orodha ya wachezaji ambao Simba wameweza kuwatema na kuna baadhi ya nyota wengine wanahusishwa kuachwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi katika dirisha hili kubwa la usajili. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa Simba Sports Club, embu bonyeza like katika video hii, na kama unaipenda klabu ya soka ya Simba na unaamini Simba itafanya vizuri kunako michuano mikubwa na msimu mpya 2023 2024, embu bonyeza like, alafu nenda eneo la comments ka comments, wewe ni mshabiki wa Simba ukiwa maeneo gani, kwa sababu Simba ina mashabiki wengi katika nchi tofauti tofauti. Kwa hiyo comment hapo kudhihirisha wewe ni mwanalunyas kindakindaki, kwa sababu Simba ijao itakwenda kuupiga mwingi katika eneo la yale mashindano ambayo watakwenda kushiriki. Sasa hii ndio orodha ya wachezaji ambao Simba wameweza kuwatema mpaka sasa hivi. Mchezaji wa kwanza ni Augustine Okrah the Magic. Huyu ni winga mshambuliaji kutokea katika nchi ya Ghana. Alijiunga na Simba katika dirisha kubwa. Simba walitarajia mambo makubwa kutoka kwa winga huyu, lakini imekuwa ndivyo sivyo. Kwa hiyo Simba wameweza kuagana na mchezaji huyu, lakini bila kumsahau mchezaji mwingine ni beki wa katikati Mohamed Ouattara Momo kutokea Ivory Coast. Simba imeweza kumwaga. Lakini mchezaji mwingine ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Nelson Okwa na Victor Akpan. Wachezaji hawa pia wameweza kuvunjiwa mkataba na kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Mchezaji mwingine ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Ismaeli Sawadogo, ambapo mchezaji huyu tunaona Simba imeweza kumtakia kila laheri huko aendako. Hiyo ndio orodha ya wachezaji wa kigeni ambao Simba wameweza kuwaacha mpaka sasa, lakini kuna wachezaji watatu ambao bado wapo katika mzani. Simba wanawachuja, lazima wachezaji wawili waweze kuachwa ili Simba iweze kusajili. Mchezaji wa kwanza ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Joash Achieng Onyango, Pape Ousmane Sakho pamoja na Peter Banda the Wonder Kid. Wachezaji hao watatu basi wawili hapo wanahitajika kutemwa, alafu mmoja aendelee kusalia. Kwa hiyo kama ni mdau wa Simba, hebu shuka chini kati ya Pape Sakho, Peter Banda na Joash Achieng Onyango. Je, Simba iwaache wachezaji gani wawili hapo katika hiyo orodha ya wachezaji hao? Kwa sababu bado katika bodi ya wakurugenzi wa klabu ya soka Simba kuna mvutano, wengine wakitaka Onyango aendelee kubakia, wengine wakitaka Peter Banda, wengine wakitaka Pape Sakho. Kwa hiyo hebu comment kwa wewe mtazamo wako, nani abakie katika hiyo orodha ya wachezaji watatu na ni wapi waondoke. Sasa kwa upande mwingine, tukirudi katika orodha ya wachezaji wazao ambao Simba imeweza kuacha mpaka sasa ni golikipa Beno Kakolanya ambaye amemaliza mkataba na Simba, Gadiel Michael Mbaga Simba imeweza kuachana naye, Nasoro Kapama Za ndani kabisa Simba imeachana naye, bila kumsahau Habibu Kyombo, naye pia Simba inakwenda kuachana naye. Kwa hiyo hiyo ndio orodha ya wachezaji wazao ambao Simba watakwenda kuwaacha mwishoni mwa msimu, na tayari Simba imeanza kuwatema katika dirisha hili kubwa la usajili. Sasa turudi katika orodha ya wachezaji ambao Simba kwa sasa inahusishwa kuwasajili na baadhi yao tayari wameweza kukamilisha usajili wa kujiunga na miamba ya soka ya Simba Sports Club. Kwa hapa Tanzania ni mchezaji mmoja tu ambaye kocha Robertinho ameweza kumpendekeza hapa, tukienda kumwongelea Shiza Ramazani Kichuya. Shiza Ramazani Kichuya ni miongoni mwa wachezaji ambao kocha Robertinho anaamini atakwenda kuichukua nafasi ya mchezaji Habibu Kyombo akitumika kama winga mshambuliaji kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi, na akiamini kwamba mchezaji huyo huenda akaongeza kitu katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Lakini ukiachana na mchezaji huyu mzao ambaye ameweza kupendekezwa, basi hii ndiyo orodha ya wachezaji wa kigeni ambao baadhi yao wamekamilisha usajili, huku wengine mazungumzo yakiendelea baina ya pande ya mchezaji na baina ya timu yake kama bado ana mkataba na timu. Kwa upande wa golikipa, Simba imeweza kumapproach golikipa kutokea Al Hilal Omdurman, raia wa Ivory Coast. Hapa tukienda kumwongelea Issa Fofana. Golikipa huyu Simba wanaamini kwamba ni golikipa mdogo, ana umri wa miaka 19, atakwenda kuwa mbadala wa Aishi Manula ambaye atakuwa nje ya uwanja kwa miezi minne. Za ndani kabisa ni kwamba Simba imefanya mazungumzo na uongozi wa Al Hilal Omdurman. Kama kila kitu kitakwenda sawa, basi Simba watamsajili golikipa huyu wakiamini kwamba atakuwa mbadala wa Aishi Manula, na pindi Manula atakaporejea, basi golikipa huyu ataweza kuwa golikipa namba 2 na Manula ataendelea kusalia kuwa namba 1. Lakini kwa upande wa mchezaji mwingine hapo hapo katika klabu ya soka ya Al Hilal Omdurman, ambapo Simba ikumbukwe wameweza kufanya naye mazungumzo, ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Makabi Lilepo. Makabi Lilepo ni winga mshambuliaji kutokea nchini Kongo, na mchezaji huyu ameomba kuvunja mkataba na klabu ya soka Al Hilal Omdurman kwa kile kinachoendelea katika nchi hiyo, ambapo tunashuhudia nchi hiyo ligi yao kwa sasa imesimama. Al Hilal itakwenda kuwauza wale wachezaji wake ambao ni muhimu akiwamo Makabi Lilepo. Kwa hiyo kama kila kitu kitakwenda sawa, basi Makabi Lilepo atajiunga na wekundu wa Msimbazi Simba, wakiamini kwamba mchezaji huyu atakuwa msaada bora kunako eneo la mawinga, kwa sababu mchezaji huyu ana nguvu, ana kasi na ana stamina, kwa hiyo ataisaidia Simba katika eneo la mawinga. Lakini Simba imefanya mazungumzo na kiungo yani Kibangala Litombo. Wenyewe Simba kupitia Ahmed Ally waliweza kusema kwamba wanakwenda kumsajili mchezaji ambaye atakwenda kuzima umeme nchini Tanzania ama mkata umeme. Kiungo si mwingine ni yani Kibangala Litombo, mzee wa kazi chafu za ndani kabisa. Kuna taarifa zinadai kwamba kiungo huyu ndiye anayetajwa kwenda kuchukua nafasi ya Ismail Sawadogo, ambapo Simba ikumbukwe wameachana na kiungo huyo. Kwa hiyo yani Kibangala Litombo ndiye anayetajwa kwenda kusajiliwa katika eneo la katikati. Mchezaji huyu za ndani kabisa, kama maelewano atakwenda sawa sawia, basi Simba wataweza kumtambulisha. Lakini mchezaji mwingine ni Milton Karisa. Milton Karisa ni winga mshambuliaji kutokea Vipers ya nchini Uganda. Kocha Roberto Oliveira ameweza kulipendekeza jina la mchezaji huyu akiamini kwamba atakwenda kuimarisha nguvu katika eneo la mawinga la Simba Sports Club, na kama kila kitu kitakwenda sawa, mchezaji huyu atasajiliwa akiwa ni raia wa Uganda, ambapo tunamshuhudia mchezaji huyu pia ana uwezo wa kucheza kama striker namba 9 ama namba 10. Huyo ni Milton Karisa. Lakini Simba wameweza kutuma ofa yao kwa klabu ya Singida Fountain Gate. Hapa tukienda kuongelea Simba wanataka kumsajili Bruno Gomez Barroso, ambapo kiungo huyu tunaona kwamba ni miongoni mwa wachezaji ambao Simba wanaamini kwamba atakwenda kuifanya Simba kuwa bora katika kuanzilisha mashambulizi katika eneo la viungo pale mbele. Kwa hiyo Simba wameweza kutuma ofa yao kwa ajili ya kumnasa kiungo huyu. Kwa hiyo kama kila kitu kitakwenda sawa, basi Simba watakwenda kumtambulisha Bruno Gomez Barroso wakiamini kwamba atakuwa kiungo ambaye atakwenda kuifanya Simba kuwa bora zaidi. Lakini kwa upande wa wachezaji hao wanaohusishwa kujiunga na Simba, sasa hii ndiyo orodha ya wachezaji ambao Simba imeweza kukamilisha usajili wao mpaka sasa tunavyoongea. Mchezaji wa kwanza ambaye Simba imeweza kumnasa ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Eric Kabwe. Eric Kabwe ni winga mshambuliaji kutokea katika nchi ya Kongo, ameitumikia AS Vita. Mchezaji huyu tunaona Simba wanaamini kwamba atakwenda kuwa bora katika eneo la mawinga na kuongeza nguvu za ndani kabisa. Ni kwamba winga huyu anakwenda kuchukua nafasi ya Augustine Okrah Magic. Lakini Simba imeweza kukamilisha usajili wa kiwinga mshambuliaji. Hapa tukienda kumwongelea mchezaji anaofahamika kwa jina Leonard Esomba Onana.
Onana ni miongoni mwa wachezaji ambao wamefanya vizuri katika ligi kuu ya nchini Rwanda. Mchezaji huyu ana kasi, ana nguvu, ana skills, ananyumbulika, anapiga mashuti. Simba imeweza kukamilisha usajili wa mchezaji huyu wakiamini kwamba atakwenda kuongeza nguvu katika eneo la pale mbele. Kwa hiyo kwa upande mwingine Simba kwa sasa kinachosubiriwa ni swala la muda tu kuweza kumtambulisha mchezaji huyu ambaye ameweza kuibuka mchezaji bora ligi kuu ya nchini Rwanda na mfungaji bora. Kwa hiyo kama kila kitu kikienda sawa, basi Simba watamtambulisha katika siku za karibuni. Lakini mchezaji mwingine ambaye amekamilisha usajili wa kujiunga na Wekundu wa Msimbazi ni Thierry Manzi. Thierry Manzi huyu ni beki wa katikati kutokea nchini Rwanda, ameitumikia klabu ya Rayon Sport na amewahi kufanya kazi na kocha Roberto Vieira katika klabu ya Rayon Sport, bila kusahau ameitumikia AS Kigali. Mchezaji huyu anakwenda kuchukua nafasi ya Mohamed Ouattara Momo, ni beki wa kukata na shoko na anategemewa katika timu ya taifa ya Rwanda. Kwa hiyo ni miongoni mwa wachezaji ambao kwa upande mwingine watakwenda kuongeza nguvu katika safu ya ulinzi ya Wekundu wa Msimbazi. Lakini Simba wameweza kufanya mazungumzo na Victor Adebayo na Adebayo amekubali kusaini ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kama kila kitu kitakwenda sawa, kwa sababu mchezaji huyu bado ana mkataba na klabu ya soka Berkane, basi Simba watakwenda kumtambulisha kama kila kitu kitakwenda sawa. Za ndani kabisa ni kwamba viongozi wa Simba wameweza kutoka nchini Tanzania na kuelekea Morocco kwa ajili ya kwenda kukamilisha usajili wa mchezaji huyu, na unavyoambiwa klabu ya soka ya Berkane imekubali kumuuza mchezaji huyu. Kwa hiyo kama kila kitu kitakwenda sawa, mchezaji huyu atatambulishwa katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Na mchezaji wa mwisho ni Luis Jose Miquissone Konde Boy, anarejea tena katika viunga vya Msimbazi, amekubali kurejea. Hii ni mara baada ya Al Ahly kumweka sokoni na Simba kuweza kutoa fedha kwa ajili ya kumnunua mchezaji huyu, akiamini kwamba chini ya kocha Robertinho atakwenda kung'aa zaidi na kufanya mambo makubwa kama mambo aliyofanya msimu wa mwaka 2020-21 akiwa na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Sasa hiyo ndiyo orodha ya wachezaji ambao Simba imeweza kuwakamilisha usajili zao, na huku wengine wakiwa katika mazungumzo, na kama kila kitu kitakwenda sawa, basi watakwenda kusajiliwa katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Nenda eneo la comments ka comment kwa usajili huu Simba ambao wanakwenda kuufanya. Kwa upande wako, je, Simba itaweza kushaini kimataifa? Comment hapo, Simba mwakani unaiona katika level ipi? Je, ni fainali ligi ya mabingwa, nusu fainali ama robo fainali ama makundi ama playoff? Kwa hiyo comment hapo chini. Asante, bye bye.